Na mtazamaji, sasa tunarejelea taarifa ya hapo awali ambapo viongozi wa NASA walikutana katika ukumbi wa Bomas baada ya kipindi kirefu cha kusubiri atakayepeperusha bendera ya muungano huo. Hii ni baada ya gavana wa Bomet Isaac Ruto kujiunga na muungano huo ambao hadi sasa swala la atakayepeperusha bendera ya muungano huo limesalia kuwa kizungumkuti. Wengi walitarajia kwamba huenda wangetangaza atakayepeperusha bendera ya NASA, lakini mambo yakawa kinyume na matarajio hayo.
Unapotaja ukumbi wa Bomas, linalokujia kwenye mawazo ni densi hii ambayo matukio yake kwa Wakenya itasalia kuwa fumbo ambalo wakulifumbua ni NASA. Na hata baada ya mazungumzo, unga umezidi maji baada ya kuongezeka kwa kinara wa chama cha mashinani Isaac Ruto.
Honorable Isaac Ruto to the NASA summit. With his entry, we launch a new march towards August 8th elections, on which day we shall liberate Kenyans from the yoke of Jubilee. From this day, Kenyans will see NASA in its true and grand colors at the face of the Kenyan nation.
Raila Amolo Odinga and my friends here have continued to articulate the correct way of managing our economy. We were in these same Bomas pushing for a new constitution that was dubbed the Wanjiku Katiba.
Ama kweli hafla ya leo ilikuwa kumkaribisha Isaac Ruto kama kinara mwenza, huku akiwa na matarajio ya kupata sehemu ya mkate katika majadiliano hayo. Vinara wa NASA wamesema kwamba watatangaza tarehe 27 mwezi huu atakayemenyana na vinara wa Jubilee. Onesmus T. Wajogona, Jamvi la MBCI.